Niko hapa, kuna vitu nikawa ninaona kwenye anga, kuna vitu nikawa naona kwenye anga, lakini vitu vikawa vinatembea kama ni wadudu. Wale wadudu niliokuwa nawaona, ghafla nikaona mkono mkubwa ambao hata mimi yani ni mdogo, mkono mkubwa ambao mimi naweza nikakaa hata kwenye kidole. Huo mkono mkubwa nikaona ulipofanya hivi, wale wadudu wote wakaingia kwenye ule mkono. Alafu nikaona mwanga umeangaza. Ghafla nikaona, naomba nisaidie hii bendera. Mchomole pale. Inachomoka? Nisaidie. Nisaidie. Kuna kitu nataka nizungumze kama nilivyoona.
Ba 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 ba.
Yes. Nikawa ninaona bendera ilikuwa iko chini namna hii. Lakini baada ya huo mkono ulipokuwa kushuka kwenye mawingu, nikaona bendera imenyanyuka inapepea. Bendera ikawa sasa inapepea.
Amen.
Lakini mwanzo wadudu walikuwa wametanda juu ya bendera mpaka bendera inashindwa kusimama, inashindwa kupepea. Ile bendera ikawa inashindwa namna ya kupepea kwa sababu wadudu wamejaa mpaka wameikandamiza bendera. Na bendera ni kubwa, si ni kubwa ambayo haionekani mwanzo wala mwisho. Hata mti wa, yani nguzo yake haionekani, lakini imelala chini. Baadaye nikaanza kuona inapepea. Baada ya kuombea tukaona imepepea. Nilipoenda tukaomba Ikulu, nikaona bendera za Ikulu zilikuwa zimelala chini. Wakati tunaomba, tulipomaliza nikaona bendera zimesimama zinapepea. Alafu nikaona rais anacheka. Manake ni saa ya kicheko. Kenya haitalia tena.
Amen.
Nimesimama mahali hapa kama nabii.
Yes. Amen.
Nimesimama mahali hapa kama nabii wa Bwana. Mungu amenituma kwenye taifa hili kwa kusudi maalum. Wako wengi wanatamani taifa hili lilie. Wako maadui waliozunguka taifa hili wanatamani mabaya yatokeage. Kuna watu wanatamani wafanye biashara za madawa Kenya, walete magonjwa ya ajabu ajabu ili Kenya iwe ya kwanza kupokea madawa. Ila nabii nimekanyaga, hapatakuwa na madawa kwa jina la Yesu.
Yes. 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 Amen.
Nimevunja. Bwana akaniambia wakati ananichagua, ananiita, akaniambia katika mstari wa Yeremia 1:10 pale, akaniambia, sikiliza, wewe nimekufanya kuwa nabii wa mataifa. Mimi sio nabii wa taifa moja, ni nabii wa mataifa.
Amen. Yes.
Na kila taifa nitakalokanyaga amenipa. Kwa hiyo Kenya ni yangu kwa jina la Yesu.
Yes. Yes.
Hata mahali hapa wachawi wanasikia, mapepo wanasikia, majini wanasikia.
Yes. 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 Yes.
Mahali hapa pia nimetawala, kuzimu nimetawala, bahari za Kenya nimetawala, mito ya Kenya nimetawala, nchi kavu Kenya nimetawala, na mapepo hawataitawala Kenya.
In Jesus' name. Yes. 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 Hallelujah. Yes. Yes.
Katika jina la Yesu nimeikomboa Kenya katika jina la Yesu, na Kenya ipo huru kwa neno la kinabii.
Hallelujah. Yes. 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 Amina. Yes.
Kama Bwana aishivyo, Kenya imekombolewa, Kenya imekombolewa na watu wake wamekombolewa.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Hapatakuwa na mabaya.
Amen.
Wanaokaa chini kusubiri kuona Kenya ikikutwa na mabaya, Kenya haitakutwa na mabaya.
Yes. Hallelujah. Yes. Yes.
Nimeikomboa Kenya, nimeitakasa Kenya kwa mamlaka ya kinabii, kwa neno la nabii.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Yes.
Wana wa Israeli walitoka Misri wakaenda Kanaani.
Yes.
Kwa neno la nabii sanduku lilivushwa na Yordani ikatindika.
Yes.
Kwa neno la nabii magonjwa yanatindika katika nchi, mabaya yanatindika, vita zitatindika, vita hazitatawala, magonjwa hayatatawala, amani itatawala, makanisa yatakuwa na nguvu, kanisa litainuliwa.
Yes. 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 Hallelujah. Yes. Katika jina la Yesu. Yes. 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 Yes.
Wale wanaopinga makanisa atakufa wa kwanza mpaka wa mwisho.
Hallelujah. Jesus. Yes. Yes.
Anayetamani baya katika nchi atakuwa wa kwanza kufa na hamna atakaye kufa.
Yes. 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 Yes.
Anayetamani watu wafe atakufa yeye na familia yao.
Hallelujah. Yes. Yes.
Nimefunga uchawi mipakani, nimefunga uganga mipakani, nimefunga majini mipakani.
Katika jina la Yesu. Yes. Yes. Yes.
Hapa atakuwa na wachawi, hapa atakuwa na waganga, hapa atakuwa na mizimu, hapa atakuwa na matambiko.
Yes. Hallelujah. Yes. Jesus. Hallelujah. Jesus.
Mapepo wanasikia, majini wanasikia, anga linasikia, upepo unasikia, katika jina la Yesu.
Yes. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Yes. Yes.
Takaswa.
Yes.
Sikiliza. Ngoja nataka tuende kwenye, ngoja kwanza niangalie hapa Biblia. Niwasomee haraka haraka tu usikie kitu fulani hapa. Tunaenda kwenye kitabu cha Amosi. Kuna kitu nataka utuangalie hapa. Alafu utashangaa kitu ambacho Bwana anataka kufanya hapa. Ni jambo la ajabu sana. Kuna kitu Mungu anaenda kukifanya. Oh, rapasakarabasai.
Yes.
Kuna kitu nakiona cha ajabu sana. Oh, rabasakarabasai. Naona neema ya Mungu inashuka. Naona nguvu yake inashuka.
Amen.
Naona moto wa Mungu unashuka.
Amen.
Naona nguvu imeshuka. Oh, asante Bwana. Tunasoma kitabu cha Amosi 3:8. Amosi 3:8 nisomea hapo kwa Yesu tu hivyo hivyo. Ukija pale. Yes. Amosi 3:8 nasemaje hapo?
Nitasoma katika jina la Yesu.
Ndiyo.
Biblia inasema, simba amekwisha kunguruma, ni nani asiyeogopa?
Biblia inasema hivi: simba amekwisha kuunguruma, ni nani asiyeogopa?
Bwana Mungu amenena, ni nani awezaye neno ila kutabiri?
Bwana Mungu amenena, ni nani awezaye neno ila kutabiri? Sikiliza, simba amekwisha kuunguruma katika nchi, nani asiyeogopa? Yesu ameshaunguruma katika nchi.
Yes.
Pepo gani asiyeogopa? Mchawi gani asiyeogopa? Jini gani asiyeogopa?
Yes.
Acha simba wa Yuda akaungurume.
Yes.
Acha simba wa Yuda akaungurume.
Yes.
Anasema simba wa Yuda akaungurume. Wachawi wakanyamazishwe, mapepo akanyamazishwe, vibwengo akanyamazishwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yes. Katika jina la Yesu. Yes. Yes.
Anasema simba amekwisha kuunguruma. Je, ni nani asiyeogopa? Ni nani asiyeogopa? Endelea pale, anasemaje? Endelea pale chini mstari wa 9. Anasemaje pale?
Mstari wa 9, tangazeni habari katika majumba ya Ashdodi na katika majumba ya nchi ya Misri, mkaseme, kusanyikeni juu ya milima ya Samaria, katazameni ni mishindo mikubwa kama nini iliyomo humo, na udhalimu mwingi kama nini uliomo ndani yake.
Ndio. Tangazeni habari katika mji. Ndio. Mkasema hivi. Ndio. Juu ya milima Samaria. Ndio. Mishindo mikubwa kama nini iliyomo humo, uzalimu mwingi kama nini uliomo ndani yake, kwa maana hawajui kutenda haki, asema Bwana.
Kwa maana hawajui kutenda haki, asema Bwana. Hao wawekao akiba ya jeuri na unyang'anyi katika majumba yao.
Hao wawekao akiba ya jeuri na unyang'anyi. Tulia hapa hapa. Hao wanaojifanya wanajua kuweka akiba, wanyang'anyi, wadhulumu mali za watu, wasiojua kutenda haki. Mungu ameniambia ameingia mwenyewe Kenya.
Yes.
Wale wote mafisadi, Mungu atamsaidia rais, atawafukuza mmoja baada ya mwingine, kwa sababu Bwana amesema hapata kuwa na uzalimu, hapata kuwa na uzalimu.
Yes. Yes. Yes, Lord. Yes, Jesus.
Wale wanyang'anyi wote Bwana atawaondoa, Bwana atawaondoa, na nchi itabaki salama, nchi itakombolewa.
Ndio Yesu. Ndio Yesu. Yes. Yes.
Haleluya!
Amen.
Sikiliza, Mungu ameshaamua kuikomboa Kenya na Kenya imeshakombolewa, hapatakuwa na mchawi tena.
Yes. Amen. Amen.
Chapia Yesu makofi.
Amen.
HVT Channel.